Tumerudi, kipindi ni Minibuzz na wakati wa mada ya kwanza umefika. Bibi, tunaongelea nini?
Sasa hivi tunaongelea mada inayosema, je, ni nini athari za mfumuko wa bei kwa Mtanzania?
Ni nini athari za mfumuko wa bei kwa Mtanzania? Tumesikia sana hili neno mfumuko wa bei, tukasema tuongee na Watanzania wazawa, inawaathiri vipi, ni kitu gani, inatokeaje na matokeo yake maisha yetu yanabadilika vipi kutokana na hili swala.
Mfumuko wa bei ni ongezeko la bei za bidhaa
Ah, safi yani. Aha.
ambalo linasababisha Watanzania wengi kushindwa kujikimu na maisha yao. Mfano, vyakula vinapokuwa vinapanda bei, inakuwa tatizo kwa Watanzania ambao wana hali ya chini, inakuwa inawafaidisha wale ambao wako juu. Kwa wale wa chini wanashindwa hata kuwezesha maisha yao, familia zao zinakuwa zinazidi kudidimia.
Mfano vyakula aina nafaka,
Vyakula gani? Nafaka gani?
mahindi, mchele.
Mahindi yalikuwa shilingi ngapi?
Mahindi debe unaweza ukauzia hapa, kama mfano mwaka jana unauza 5,000, mwaka huu unakuta debe shilingi 10,000 au 7,000.
Na nahisi mfumuko wa bei ndio unaopelekea hadi huduma nyingine kupanda, sababu vyakula vikipanda, ina maana huduma nyingine zinaweza zikapanda, kwa maana ya kwamba labda usafirishaji, kwa maana ya mafuta na huduma nyingine nyingine.
Sasa hivi dukani ukienda na shilingi 10,000 kama umeenda na shilingi 2,000.
Kivipi? Wakati masoko yapo, nyanya zipo pale, kwani zimeongezeka bei vitu gani?
Kila kitu kimeongezeka bei. Utakuta nyanya mbili shilingi 300.
Na mwaka jana
Mwaka jana utakuta nyanya fungu sijui 4, 5, utakuta 200 kwa 300.
ilikuwa ngapi? 5 au?
Lakini sasa hivi ukibeba ile shilingi 10,000 kama umebeba shilingi 1,000. Na usimtume mtu, bora uende mwenyewe. Ukimtuma mtu utamlaumu, ah, hela yangu kaniibia.
Tumerudi, kipindi ni Minibuzz, route inaendelea, watu wameshuka, wengine wamepanda. Bado tunajadili, tunaangalia nini athari za mfumuko wa bei kwa Mtanzania.
Mbunge unamsikia yeye analalamikia posho tu, haendi kupeleka malalamiko yetu sisi wananchi.
Hao ndio wanasababisha mfumuko wa bei.
Wanatakiwa watutetee sisi wananchi wao, kwamba wananchi wao waangalie na mfumuko wa bei wapange, kwa sababu kama ni mbunge anapeleka bungeni hoja ambaye iliyokuwa ya wananchi, asipeleke bungeni hoja ile ya chama chake. Kama chama cha CCM sasa hivi kina mipango ya kujenga ghorofa 20. Chama changu sasa hivi kina mipango ya kufanya hivi. Tunataka
Kwa ufupi unasema siasa imeingia zaidi.
siasa zaidi, hawako kimaslahi ya wananchi.
Haya. Sawa. Kuna kipengele ambacho kinaitwa Zama Ndani kama unavyofahamu, ambapo tunaingia ndani zaidi ya mada tunayojadili na mhusika anayejua hayo masuala. Hebu tuzame ndani afu turudi na kuongea na Watanzania.
Inflation ni kwa lugha ya haraka ya kirahisi zaidi ni mfumuko wa bei ama ile hali ya kuongezeka kwa bei za bidhaa na huduma kwa muda. Kwa mfano kwa nchi kama ya kwetu ya Tanzania, kwa mwaka 2011 na mpaka mwanzoni mwa 2012 mfumuko wa bei ulikwenda juu sana. Ukiangalia labda miaka mitatu minne iliyopita, kama mwaka 2008 na 9 tulikuwa tuko kwenye 7%, lakini kwenye 2011 mpaka kwenye karibu mwezi wa pili tulienda karibu kwenye 19%. Kwa Tanzania ukiangalia ile basket inayotengeneza inayohesabu inayotumika kukokotoa mfumuko wa bei, chakula kinachukua kama 40%. Lakini utaangalia pia vitu kama petroli ndio zinaendesha umeme, ndio zinaendesha usafiri ambao ndio unabeba chakula, unabeba kila kitu. Kwa hiyo kitu cha kwanza inachofanya ni kupunguza ule uwezo wa mwananchi wa kawaida kununua bidhaa na huduma. Mathalan ukiwa na mfumuko umeenda panda 10%, kama ulikuwa una shilingi 100 ambayo ingeweza kununua kitu, sasa ina maana lazima uwe na shilingi 110 kununua kitu kile kile kabla mfumuko haujaenda juu. Jambo la kwanza ambalo linaweza kufanyika kubwa ni serikali jitahidi kupunguza matumizi. Ukiangalia matumizi yamekuwa yakiongezeka, na matumizi yale yanapoongezeka si vibaya, lakini yale matumizi yasielekezwe zaidi kwenye matumizi ya kawaida, kwa maana ya recurring expenditure. Yale matumizi yaelekezwe zaidi, ile asilimia ambayo tunatumia sasa 70 kwenda kwenye recurring expenditure ishuke labda hata ifike 50 kwa 50, Ili 50 iende kwenye recurring na 50 iende kwenye maendeleo ambayo ni developmental expenditure.
Tumerudi, kipindi ni Minibuzz kutoka kwenye Zama Ndani. Tumetoka kumwona Mr. Anton ambaye anatuelezea undani. Huyu mwanaekonomia huyu nadhani.
Imenitisha, yani kutoka 7% mpaka 19% mwaka huu mmoja.
Yeah. Oh. Kwa hiyo kitu ambacho ulikuwa unanunua labda shilingi 1000, sasa hivi unajua unanunua shilingi 1019 labda.
Lakini hii imezidi. Enzi zetu sisi, yani senti 20, senti 10, senti 5 ilikuwa muda mrefu sana, imechukua muda mrefu sana, lakini sasa hivi kasi inaenda sana.
Ndio. Kasi ni kubwa sana.
Ujue kupanda vitu bei kutokana na kipato cha mtu, kwa sababu kama mimi kwa mfano kipato changu ni kidogo, unasikia? Sasa kama kipato kidogo, vyakula vinakuwa juu, alafu pia na nauli.
Kwa tufanye nini ili wewe uone kwamba huu mfumuko wa bei kuathiri maisha sana?
Au unashauri nini?
Kipato kiongezeke,
Yaani bosi wako akuongeze kipato.
aniongeze kipato na mimi naweza kukidhi mahitaji yangu.
Tumerudi, kipindi ni Minibuzz na tunajadili masuala ambayo yanaathiri maisha yetu ambayo ni mfumuko wa bei na inatokeaje, na wewe Mtanzania unahisi vipi, unauonaje, unadhirika vipi kwako unapoenda sokoni, bidhaa gani ambazo unalilia serikali control, factors gani ambazo zinasababisha mfumuko wa bei kutokea
Mfumuko wa bei kwa hakika uko juu, na kwa bahati mbaya sana unaathiri watu wa hali ya chini, ambao pia ukiangalia utakuta kwamba wale watu wa chini hata kifamilia wana watu wengi, hata mtu ana watu watano, sita, saba, nane. Lakini vitu vilivyopanda kama walivyosema wengine ni mambo ya vyakula. Ukienda kwa mfano unga mwaka jana ulikuwa 1200, sasa hivi ni 1400, 1500 kwa baadhi ya sehemu. Ukienda sukari nayo unakuta imepanda. Leo ukienda unaambiwa 2000, ukienda sehemu nyingine 2500.
Hapo hujanunua maharage, hujanunua nyama, hujanunua jamani.
Hayo maharage ndio amepanda kabisa toka 1700, 1800, sasa hivi ni 2200, 2400
Hilo
ndani ya muda gani, time span?
kilo. Ndio mwaka jana tuna mwaka na mwaka huu sio muda mrefu. Kwa hiyo unaweza hata ukaenda dukani, unafika una hela yako umeandaa, unajua bei ya kitu, ukifika pale unaambiwa kimepanda.
Serikali ijaribu kuangalia, labda ipunguze baadhi ya vitu, labda usafirishaji, ijaribu kupunguza, kwa sababu unapozidisha usafirishaji na wale wanaosafirisha kufika mpaka sehemu husika, lazima waongeze bei ya vyakula.
Na wafanyabiashara pamoja na watu wengine ambao wanatoa huduma hizo, kwa bahati mbaya hawapangiwi. Ni mtu tu akiamka na vitu vyake, ameenda amefanya shopping, amerudi, anapanga hiki niuze hivi, mbona kitu kimepanda, anakuambia na mimi ndivyo nilivyouziwa huko. Kwa hiyo kwa sababu sasa hata serikali yenyewe ilishajitoa kwenye biashara nyingi za kawaida,
sharauria.
biashara huria, watu wako huru kufanya lolote na vitu vyao. Kwa hiyo hali hiyo inatuumiza sana.
Utanikuta mimi na watoto pengine wanne watano, nimepata shilingi 2000. 2000 ile dukani naenda kununua nini? Na sukari kilo moja 1800 kilo moja.
Sawa sawa.
Haya, mpaka upate ile sukari kutosha kwako, unga hujapata, mboga hujapata, itakuwaje? Naomba watusaidie kidogo sisi tuliokuwa hali ya chini.
Watanzania wametoa maoni yao kwenye mada ya kwanza kuhusu masuala ya mfumuko wa bei na inavyoathiri. Tumeona mifano mingi wa bidhaa tofauti ambazo wanakompea mwaka jana na mwaka huu jinsi ambavyo bei imepanda. Kama serikali waweze kuangalia kupunguza ushuru kwenye vitu vinavyoingizwa, na kuna issue ambayo ikusemwa, lakini pia nguvu ya dola inaathiri sana import na export. Kwa hiyo ile balance of trade ikiwa sio nzuri, unaagiza kuliko unavyotoa, lazima thamani ya shilingi yako ishuke, kwa sababu unaagiza kwa dola.
Sawa kabisa. Wengine wameomba pia bidhaa hizi zishushe bei, kuangalia watu kipato cha chini nao waweze kunyanyuka kidogo. Ni kweli sasa hivi matembele unajua yanauzwa shilingi ngapi? Tembele ilikuwa inauzwa shilingi 50, sasa hivi 200. Fungu la tembele na hivi kiduchu 300.
300, 300,
Tembele 300. Kazi kwako.
Sio 200 wala.
300.
300.
Sikia?
300.
Okay, tumemaliza mada ya kwanza, pumziko mafupi, tukirudi baada ya pili itaanza hapa.